Lakini Bwana umetupa neema na kibali Mungu cha kukusanyika katikati ya ibada hii asubuhi. Ninakushukuru, ninakuadhimisha, ninakuinua e Bwana. Sisi ni watoto wako ambao Mungu umetuumba kwa sura na mfano wako. Nasi Bwana Yesu tumekuja asubuhi ya leo kukurudishia sifa na utukufu, kwa maana Mungu unastahili kuabudiwa. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya hii neema ya kipekee sana, neema ya ajabu ambayo Mungu umeiachilia katikati yetu. Nami ninakuadhimisha mno Mungu unayestahili kutukuzwa na kuinuliwa. Nami nakuadhimisha mno Mungu unayestahili kupokea sifa za mioyo yetu. Nami nakuadhimisha mno Mungu ambaye Bwana unastahili kupokea ibada za mioyo yetu e Bwana. Asubuhi ya leo Mungu ninasema asante kwa sababu ya neema yako na upendo wako. Asante e Bwana kwa kibali na uweza wa nguvu zako ambazo Bwana zimekuwa pamoja nasi. Umetulinda Bwana na kututunza e Bwana tangu tulipoachana jana. Uweza wako Mungu umekuwa pamoja nasi kututetea. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana Yesu umemwamsha salama katikati ya hema yake. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, e Bwana, sifa, utukufu na heshima Mungu virudi mbele zako, kwa maana Mungu peke yako ndiwe Mungu unayestahili kupokea sifa, utukufu na heshima. Nami Bwana Yesu nasema asante Bwana Yesu kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa neema yako Bwana, kwa pendo lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi njema. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ulinzi wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nguvu zako. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema na kibali ambacho Mungu umeendelea kuachilia kwenye maisha yangu. Ninakutukuza Bwana Yesu kwa sababu fadhili zako ni za milele. Wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeweza e Bwana. Sifa, utukufu na heshima ni vya kwako, maana hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe e Bwana. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandiko yakauliza akasema kwamba e Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Bwana, ambaye umevifanya vitu vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. E Bwana Yesu, tunakuja kwako Mungu uliyeumba vitu vyote e Bwana. Tunasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya maisha yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya pumzi ya uhai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila kitu ambacho Bwana una provide kwenye maisha yetu e Bwana. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba Mungu aliumba ulimwengu na vitu vyote. Wewe Mungu haukai katika hekalu zilizofanywa kwa jinsi ya mikono ya kibinadamu, kwa maana ndiwe Mungu apaye watu vitu vyote, pumzi pamoja na uhai e Bwana. Asante Bwana kwa vitu vyote ambavyo umeachilia kwenye maisha yetu e Bwana. Asante kwa ajili ya pumzi ya uhai e Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nguvu yako kwenye maisha yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upako juu yangu e Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nguvu yako ndani yangu e Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema ambayo umenipa Mungu wa uzima kusimama kwenye madhabahu ya asubuhi ya leo. Neema yako Mungu imekuwa kubwa sana kwenye maisha yangu. Hatimaye Mungu umenipa tena siku nyingine na siku ya baraka Bwana ambayo Mungu umeifanya, ambayo hujawahi kuwako kabla ya msingi ya ulimwengu kwako. Mungu tunakuadhimisha, Mungu tunakuinua, Mungu tunakutukuza, Mungu tunakubariki, maana hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, sifa, heshima, mamlaka na uweza ni vya kwako. Mungu unayestahili kuabudiwa, Mungu unayestahili kuinuliwa. Ninakuadhimisha e Bwana, ninakutukuza e Bwana, ninakuadhimisha e Bwana, ninakutukuza e Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante Bwana Yesu kwa pendo lako. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Asante Bwana Yesu kwa uweza wako. Wewe ni mwema Bwana wa mabwana. Wewe ni mwema mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema Mungu uliye hai, Mungu unayeweza. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo e Bwana, tunaingia malangoni pako kwa kushukuru e Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya vitu vyote kwenye maisha yetu. Asante Bwana Yesu kwa yote ambayo umetukirimia kwenye maisha yetu. Yapo ambayo tumeyaona, yapo ambayo tujayaona. Lakini Bwana Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Sifa, heshima, mamlaka na uweza ni vya kwako e Bwana, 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 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika Jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, ninakuhimidi, ninakuinua e Bwana, kwa maana peke yako ni Mungu mkuu, kwa maana peke yako ni Bwana wa mabwana. Hatuna Mungu mfano mwingine zaidi yako, hatuna Mungu mwingine juu mbinguni wala chini duniani e Bwana, isipokuwa wewe Bwana ambaye umefanya vitu vyote kwa jinsi ya tofauti na kwa jinsi ya ajabu. Ninakuadhimisha e Bwana, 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 kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya familia zetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana umempa neema kwenye familia yake. Mungu tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya watoto ndani ya familia, kwa ajili ya waume ndani ya familia, kwa ajili ya wake ndani ya familia, kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki katika familia zetu e Bwana. Tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya wazazi na walezi ndani ya familia e Bwana. Tunakushukuru e Bwana. Mungu ninasema asante, Mungu ninasema asante, Mungu ninasema asante, Mungu ninasema asante, Mungu ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwema e Bwana, kwa kuwa wewe ni mwaminifu e Bwana. Ninakushukuru e Bwana Yesu hata kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante e Bwana Yesu kwa ajili ya viongozi wa taifa la Tanzania. Asante Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Asante kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya Bwana ya makamu wa rais. Asante kwa ajili ya waziri mkuu Bwana, baraza la mawaziri lote Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya bunge. Asante Bwana kwa ajili ya mahakama. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila wenye mamlaka ndani ya nchi ya Tanzania Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu nakushukuru kwa ajili yao. Mungu asante kwa ajili yao. Mungu asante kwa ajili yao. Mungu asante kwa ajili yao. Ninakuadhimisha e Bwana, ninakutukuza e Bwana, maana kama si wewe ambaye Bwana uko pamoja nao, tuseme sasa e Bwana, lakini neema na fadhili zako zimekuwa kubwa sana e Bwana. Nasi Mungu tunakuadhimisha, nasi Mungu tunakutukuza, nasi Mungu tunakuinua, nasi Mungu tunakuadhimisha, nasi Mungu tunakushangilia kwa kuwa wewe ni mwema e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana, sifa, heshima, mamlaka na uweza ni vya kwako e Bwana, ni vya kwako e Yawe, ni vya kwako e Mesia, ni vya kwako e Jehova, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante e Bwana, asante e Bwana, asante e Bwana, asante e Bwana, asante kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaamini Bwana kuona wema na fadhili zako na uaminifu wako, ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Tunaamini tutauona uaminifu wako katika ibada hizi Bwana, tunaamini tutaona neema yako katika ibada hii Bwana. Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana. Inaleta ratiba zote za wiki mikononi mwako e Bwana, ratiba za kanisa mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Kipekee Bwana Yesu, inakumbuka semina ambayo Bwana tunaianza tarehe 19 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, tarehe 19, 20 na tarehe 21 e Bwana Mungu, naileta mikononi mwako ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana. Wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandiko yanasema kwamba lolote tufanyalo kwa neno au kwa tendo tulifanya katika jina la Bwana. Nasi tunakuja madhabahuni pako e Bwana, semina ambayo inakwenda kufanyika mahali hapo e Bwana Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo inakwenda kusimama e Bwana, kwa jina lako e Bwana, inakwenda kufanyika kwa uwezo wa jina lako e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaombea semina hii e Bwana, inaombea semina hii e Bwana, inaombea semina hii Bwana, inaombea semina hii Bwana, na wote watakaoingia kwenye malango ya semina hii Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Inaomba kwa ajili ya mchungaji Mariamu Kiomo e Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo uendelee kumpaka mafuta mabichi kwa ajili ya huduma ambayo Bwana iko mbele yake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuachilia ufunuo neno lako e Bwana, na zaidi sana e Bwana, inamwombea neema yako, ujasiri ndani Yake Bwana kuweza kuinena siri ya injili ile ambayo Bwana umeweka ndani ya vilindi vya moyo wake Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na kuifunua hiyo katikati yetu Bwana, ili katika hiyo watu waweze kuona neema ya wokovu, waweze kuona neema ya wokovu, waweze kuona neema ya wokovu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inaombea Bwana Yesu watu mbalimbali ambao wataingia kwenye semina Bwana, inaombea mioyo yao Bwana Mungu, kafungue mioyo yao wote tupate kusikia maneno yako ambayo Mungu umekusudia kuiachilia kwenye haya majira, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, katika jina la Yesu. Inaombea mioyo ya wanafunzi, inaombea Bwana Yesu mioyo ya washarika wote katikati ya eneo Bwana, inaombea mioyo ya watu wote ambao Bwana wataungana nasi kwa njia ya mtandao. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ukatuhudumie Bwana, katika uweza wa nguvu zako, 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 katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi, neema yako Bwana iwe pamoja nasi kwenye ibada hii Bwana, kwenye ibada hii Bwana ya semina hii Bwana, kwa siku tatu ambazo tutakuwa nazo, katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wakafunguliwe, watu wako wakaponywe, watu wako wakainuliwe katika jina la Yesu. Waliovunjika mioyo Bwana ukagange mioyo yao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Uponyaji wa kiungu Bwana ukaketi katikati ya eneo Bwana, uweza wako Bwana ukawepo mahali hapo Bwana, ili kuponya na kuokoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, neema yako isimame pamoja nasi katikati ya semina ambayo tutakuwa nayo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajiachilia mikononi mwako e Bwana, tukiomba neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba na kukushukuru. Amen. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usifadhaike, unaye Mungu, Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika ibada hii ya asubuhi ya leo ambayo Mungu ametupa neema ya kuianza ikiwa ni Jumanne ya tarehe 16 mwezi wa 4. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne njema na ya baraka ambayo Mungu ametupa. Nikukaribishe kushiriki ibada hii pamoja nasi mahali popote pale ulipo kwa njia ya mtandao, Na unaweza ukashare link na watu wengine ili watu wote tuweze kumfanyia Mungu ibada asubuhi ya leo. Lakini pia nikukaribishe katika ibada hii, lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Karibu tumfanyie Mungu ibada. Ninaamini Mungu amekuamsha ukiwa mzima wa afya kabisa, wewe na familia yako. Basi tunamtukuza Mungu katika hilo, na Mungu wetu ni mwaminifu ambaye ametupa neema katikati ya siku ya leo. Tunaamini na tuna imani kwamba tutauona uaminifu wa Mungu katikati ya siku ya leo katika mambo yote ambayo Mungu atatupa kuyafanya. Basi asubuhi ya leo nikuletee tafakari ya neno la Mungu. Jana tulikuwa tunazungumza kwa habari ya moyo, na tulisoma kitabu kile cha Mithali ile sura ya 4 ule mstari wa 23. Maandiko yanasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na jana tulizungumza mambo kadha wa kadha, na moja ya jambo la msingi ambalo natamani kukumbushe, nilikwambia kwamba kwenye moyo, moyo ni senta ya kila kitu kwenye maisha yetu. Hakuna namna ambavyo jambo lolote ambalo linaweza likaanzia ndani ya moyo wako na lile jambo lisionyeshe matokeo ya nje. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kwenye moyo wako na kile kitu tusione matokeo yake nje. Chochote kile ambacho tunakiona kwa mtu husika, jambo lolote lile mtu analolizungumza, jambo lolote lile ambalo mtu analitenda, hilo jambo linatoka ndani ya moyo wa mtu. Na mtu akifanya kile kitu ambacho hakipo ndani ya moyo wake, mtu akitenda kile kitu ambacho hakipo ndani ya moyo wake, hicho kitu kinakuwa ni unafiki, kwa sababu unafanya kitu ambacho kwa jinsi ya kawaida sio kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo utagundua kwamba mambo mengi sana ambayo watu wanayafanya ni mambo ambayo yako ndani ya mioyo yao, ni mambo ambayo yamebebwa ndani ya mioyo yao. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo pia eneo ambalo adui anaweza akawa la kwanza kuliataki ni kwenye eneo la moyo wako. Adui akifanikiwa kuataki moyo wako, amefanikiwa kuharibu maisha yako. Adui akifanikiwa kushika moyo wako, amefanikiwa kushika maisha yako. Hakuna namna yote ile ambayo unaweza ukafanya mambo kinyume na kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako. Na ndio maana wazo lolote lile msingi wake ni kwenye moyo. Jambo lolote lile kabla hujalitenda, msingi wake ni kwenye moyo. Kile kitu ambacho unakifanya, matokeo ya kufanya kile kitu kimeanzia kwenye moyo. Jambo lolote lile kabla hujalizungumza linaanzia kwenye moyo. Na ndio maana watu wanatuambia kwamba fikiri kabla ya kutenda au fikiri kabla ya kuzungumza. Kwa nini hilo jambo ambalo liko ndani ya moyo wako kabla haujalizungumza? Maana yake tafakari kwanza, sosi ya hili jambo ni kutoka wapi? Limebeba utukufu wa Mungu au limebeba uharibifu ndani yake? Maandiko yanasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia za mauti. Hiyo njia ilionekana wapi? Maanake mtu alipokuwa ameliwaza jambo kwenye moyo wake na namna anavyoweza kutenda hilo jambo kwenye moyo wake, akaona kabisa kwamba ni jambo jema, na alipoliimplement lile jambo, mwisho wa siku akajikuta kwamba lile jambo limebeba uharibifu ndani yake. Lilitokea wapi? Lilitokea kwenye moyo. Wakati mwingine watu tunashangaa kwa nini mtu amebadilika ghafla. Sio amebadilika ghafla, lakini kubadilika kwake, badiliko halikuwa kwa jinsi ya nje, badiliko lilikuwa kwa jinsi ya ndani. Na jana nilikuuliza swali kwamba unalinda nini? Unalinda nini? Kwa sababu maandiko yanajaribu kutuonyesha kwamba moja ya kitu ambacho mwanadamu anatakiwa kukitunza na kukilinda kwa bidii yote ni moyo. Kwa nini alinde moyo? Sosi ya mambo yote ni moyo wako. Moyo wako ukifanikiwa, Umefanikiwa kwenye maisha yako. Moyo wako ukifeli, umefeli maisha yako. Chochote kile ambacho moyo ukiachieve na wewe umeachieve. Chochote kile ambacho moyo ukifeli na wewe umefeli. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana katika moyo zinatoka chemichemi za uzima. Katika moyo zinatoka chemichemi za uzima. Sasa jana nilizungumza mambo mawili, na jambo la kwanza nilikwambia kwamba moyo wako umebeba imani kwa Mungu wako. Matokeo ya kumwabudu kwako Mungu au matokeo ya kumtumikia kwako Mungu ni matokeo ya kuamini katika jina la Yesu. Na maandiko yanatuambia kwamba kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa kama kwa moyo mtu anaamini, maana yake kwenye moyo ndiko iliko imani. Na kama kwenye moyo ndiko iliko imani, uwe na uhakika kabisa kwamba eneo la kwanza ambalo ibilisi atakimbilia kuliataki ni kwenye eneo la moyo. Na nilikwambia kwamba katika safari yetu ya maisha kumtumikia Mungu, moja ya kitu ambacho ni adui mkubwa wa imani ni wasiwasi, hofu, shaka ni adui mkubwa wa imani. Na kwa sababu Mungu ametuumbia maisha ya imani, maisha yako yote ni matokeo ya imani. Kwenye kitabu cha Waebrania ile 10 mstari wa 38, maandiko yanasema kwamba kwa maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ajapo sitasita, sina furaha naye. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe maisha yako ni maisha yanayotegemea imani 100%. Hakuna namna yote ile ambayo unaweza ukafanya jambo nje ya imani. Chochote unachokifanya kinategemea imani yako. Maisha yako unayoyaishi ukiyatazama ni matokeo ya imani yako. Maana yake pale ulipofeli imani yako ilifeli, na pale ulipofaulu imani yako ilifaulu. Kwa nini? Mwenye haki wa Mungu msingi wa maisha yake ni imani. Kwa sababu kwa moyo mtu anaamini. Moja eneo ambalo adui anakimbilia kwa taki ni eneo la moyo. Na adui akifanikiwa kukamata moyo wako, amefanikiwa kukamata kitu muhimu sana ambacho kinaitwa imani. Na akikamata imani, hakuna namna ambayo unaweza ukasimama katika msingi bora wa kumtumikia Mungu kama imani imepata shida. Paulo akasema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, lakini nilicholinda ni imani. Na kwa lugha nyepesi kwamba moja kitu ambacho Paulo alikuwa nacho makini sana, alikuwa makini na moyo wake. Moyo usije ukamdanganya. Maandiko yanasema kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni nani awezaye kujua? Kwa hiyo moja eneo la msingi ambalo lazima ufahamu ni kwamba unatakiwa kulinda moyo wako kuliko chochote unachokilinda, kwa sababu kwenye moyo ndiko iliko imani, na imani ndio msingi wa maisha yako yote ya hapa ulimwenguni. Hakuna namna ambayo unaweza ukatembea nje ya imani ambayo iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana chochote kile mtu anachofanya anasema naamini, naamini, naamini. Hata mwanafunzi anasoma naamini, naamini. Kwa nini? Msingi wa maisha yako ni imani. Imani ikipata shida, hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilisoma kozi ambayo sikutaka kuisoma. Na katika darasa letu ambalo tulikuwa tunasoma, wengi walikuwa wanasoma ile kozi lakini hawaitaki. Unajua nini kilitokea? Hakuna mtu ambaye alikuwa na matumaini na baadaye yake. Kwa nini? Wasiwasi umeingia ndani. Mtu akikaa kitrace anaangalia kabisa, anaona kabisa kwamba anyway nasoma alafu what next? Kwa wasiwasi ulipoingia, watu wakawa hawana imani. Yaani mtu yuko shule anasoma tu anyway ngoja nisome, lakini imani haipo, haelewi baada yake itakuwaje, hana uhakika na kesho yake. Kwa sababu moja ya kitu kinachoitwa imani, imani ina tabia kukupa uhakika kwa jambo lolote. Na ndio maana Ibrania 11:1 anasema basi imani ni kuwa na uhakika. Maana yake tukiondoa imani hakuna uhakika wa jambo lolote linaweza kutokea. Maisha yetu ni matokeo ya imani. Tunatakiwa tulinde mioyo kwa sababu kwenye moyo iko imani.
Hakuna namna yote ile ambayo unaweza ukafanya jambo lolote lile pasipo imani kuhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na jambo la pili nikakwambia kwamba kwenye moyo ndiko uliko msingi wa ibada yako. Moyo umebeba msingi wa ibada yako. Kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 4, jana tulizungumza kwa ufupi katika ile eneo, sura ya 4 ule mstari wa 23 na ule mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini kwenye kitabu kile cha Yoshua ile sura ya 24, Yoshua 24 ule mstari wa 14, Yoshua 24:14, maandiko yanasema hivi: basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye. Na nitamalizia kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura 28 ule mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia kwamba eneo la moyo ni eneo ambalo msingi wa ibada zote. Hakuna ibada yoyote ambayo mtu anaifanya ambayo imekuwa influence na mazingira ya nje. Ibada yoyote ambayo mtu anaifanya, kinacho influence ibada ni moyo wako. Hata kama mazingira ya nje ya mtu yanaonyesha namna ya kutofanya ibada, lakini moyo wa mtu unao uwezo wa kutengeneza ibada. Na jana nilikwambia kwamba haijalishi mazingira yote yale ambayo utaingia au utaenda, yawe ni mazingira yamekaa mkao wa ibada au mazingira hajakaa mkao wa ibada, lakini wewe mwenyewe binafsi unaweza ukamfanyia Mungu ibada na Mungu akapokea ibada. Kwa nini? Ibada ni kitu cha moyoni. Sasa moja eneo ambalo adui akifanikiwa kukamata, akikamata moyo, amekamata ibada. Na hakuna namna yote ile ambayo unaweza ukamfanyia Mungu ibada ikiwa adui amekamata moyo. Adui akishika moyo, hautaweza kumfanyia Mungu ibada. Kwa nini hautaweza kumfanyia Mungu ibada? Kwa sababu adui anajua kabisa kwamba kwenye ibada ndipo yaliko makutano ya dhahiri kati yako na Mungu. Kwenye ibada ndio eneo ambalo unao uwezo wa kukutana na Mungu na Mungu akabadilisha maisha yako, na Mungu akasema jambo kwa habari ya maisha yako, na Mungu akasema kitu kwa habari ya kesho yako. Eneo la ibada. Na kitu pekee ambacho Mungu anakifurahia ndani yako ni ibada. Utakumbuka Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, alipokutana na Musa jangwani, alipomtokea mara ya kwanza, Akamweleza kwa habari ya kwenda kuwachukua wana wa Israeli, kuwatoa Misri, kuwapeleka nchi ya Kanani. Alafu akamwambia kwamba na hii ndiyo ishara, mtakapokuwa mmetoka kwa Farao mtakuja kumwabudu Mungu katika mlima huu, eneo ambalo Mungu alimtokea. Kwa moja kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta watu watakao mfanyia ibada. Na Mungu yuko sensitive sana na eneo la ibada. Ndio maana kwenye Amri 10 maandiko yanaanza kusema kwamba Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Anasema usivisujudie na kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Kwa Mungu anapata shida sana anapoona watu ambao wanasema kwamba sisi ni watu wa Kristo, lakini wale watu kiukweli hawamfanyii Mungu ibada. Kwa nini hawamfanyii Mungu ibada? Kwa sababu kuna ataki kwenye mioyo. Fight ya miungu yote ni watu kutoweza kumfanyia ibada Mungu wao katika mioyo yao. Kwa sababu watu wakiweza kumfanyia Mungu ibada kwenye mioyo yao, lazima changes za maisha yao zitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja eneo ambalo ukifanikiwa kwenye maisha, moja eneo ambalo kanisa tukifanikiwa kwenye eneo la ibada, hakuna namna yoyote ile ambavyo tunaweza tukazuiwa kwenye badiliko, eneo la ibada. Sasa maandiko anasema kwamba Yesu anamwambia mwanamke Msamaria kwenye kitabu cha Yohana ile 4:23 na 24, anasema saa inakuja, hata sasa ipo, ambapo wamwabudu Baba watamwabudu katika roho na kweli. Kwa maana Mungu anatafuta watu kama hao ili waweze kumwabudu. Kwa katikati ya kusanyiko, Mungu anaangalia watu ambao wanamfanyia yeye ibada kutoka kwenye mioyo yao. Jana nilikusomea kwenye kitabu kile cha Mathayo 15 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Yesu anazungumza na Mafarisayo na waandishi, anasema kwamba ni vema alivyotabiri nabii Isaya kwa habari yenu. Anasema lakini watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi, nao waniabudu bure. Kwa hiyo ninapokuja kwenye ibada, moja kitu ambacho Mungu anakiangalia kwanza ni ukaribu wa moyo wangu na yeye, sio mwili wangu kuwepo eneo la ibada. Mwili nimekuja ibadani, lakini Mungu anachokitazama ni moyo, ukaribu wa moyo wako na Mungu. Nao wananiabudu bure. Kwa nini bure? Kwa sababu mioyo yao iko mbali na mimi. Hawa watu wako ibadani, lakini mioyo yao haiko ibadani. Hawa watu wanasema tunakupenda, lakini mioyo yao hainipendi. Hawa watu wanasema Baba tunakuheshimu, lakini mioyo yao hainiheshimu. Hawa watu ni wanafiki. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunaingia kwenye maeneo ya ibada, Mungu akitazama mioyo yetu haioni kwenye ramani. Ninyi ni wanafiki. Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wewe binafsi unaweza ukaufundisha moyo wako namna ya kumwabudu Mungu, kutengeneza focus katika kumwabudu Mungu. Na ili uweze kutengeneza hicho kitu, moja ya tabia ambayo unatakiwa kuijenga ndani yako ni kulinda moyo. Unasikia nini? Kwa sababu moyo unasikia. Kama imani inakuja kwa kusikia, na hiyo imani inakamatwa kwenye moyo, moyo unaamini. Kwa chochote unachokisikia kinapoingia ndani, kina matokeo yanayotoka ndani yako. Na ndio maana ukiwa msikilizaji mzuri wa nyimbo za Injili, kuna wakati mwingine unaweza kujikuta tunaimba nyimbo. Ukiwa msikilizaji wa nyimbo za kidunia, kuna wakati unajikuta tunaimba nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale ambao tunasafiri kwa kutumia magari, unakuta unaenda masaa 28 au masaa 24 unasafiri kwenye basi. Kuanzia umepanda saa 11 mpaka unashuka kesho Umekula tu bongo flavor, ukikaa unashangaa zile nyimbo zinaanza kucirculate kichwani. Kwani zipo kwenye ubongo, kwenye moyo, na unashangaa nguvu inatoka ndani ya moyo kabisa, wimbo unakuja. Kwa nini? Ni kitu ambacho umelisha moyo. Kwa moyo unatoa kile kitu ambacho umekilisha. Na ndio maana anasema kwenye moyo zinatoka chemichemi za uzima. Maanake matokeo yanachokifanya sio jambo la nje, ni jambo ambalo linatokea ndani. Kwa kadhalika pia ukiufundisha moyo wako kumfanyia Mungu ibada, utajikuta tu ghafla unapenda mambo ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu umeutrain moyo wako kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua anazungumza na wana wa Israeli, anasema kwamba mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo. Hakuna mahali ambako Biblia inatuambia kumtumikia Bwana kwa jinsi ya nje. Kitu cha kwanza anachokitaka ni moyo. Daudi anazungumza na Sulemani. Daudi alipokuwa anaelekea kufa, anamwambia, nawe Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa unyofu wa moyo. Alafu anasema hivi, kwa maana Bwana hutafuta tafuta watu wanaomtumikia. Ukimtafuta ataonekana, ukimwacha hataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya eneo ambalo unaweza ukamwaccess Mungu, eneo la ibada. Na chochote unachokifanya kwa Mungu kifanye kama ibada ili uone matokeo. Ukikifanya chochote kwa Mungu kama ibada, natamani kuambie kwamba ni lazima utamuona Mungu kwenye hicho kitu. Unapokuwa kwenye ratiba yako binafsi ya maombi, usifanye tu kama ratiba ya maombi, ifanye kama ibada ambayo unatamani kumuona Mungu. Unapokuwa umekaa tu na imba zako, nyimbo zako, sikio unajisikia ndani yako msukumo wa kuimba, imba kama ibada ili uweze kumuona Mungu. Chochote unachokifanya kifanye kama ibada. Kitabu cha Yeremia 29, Yeremia 29 ule mstari wa 11 hadi ule mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi, Yeremia ile 29 mstari wa 11 hadi wa 19. Maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninaowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo Mungu yuko konseni sana na moyo. Chochote tunachokifanya Mungu anatazama moyo. Nanyi mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Alafu anasema kwamba mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa mahali popote unapotaka kumtafuta Mungu, mtafute Mungu katika namna ya ibada. Kwa nini? Mungu naye anatafuta watu ambao wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa unapoenda kumtafuta Mungu katika namna ya ibada, maana yake umeshaufungua moyo wako kukutana na Mungu, na Mungu naye yuko anatafuta mtu kama huyo ili aweze kumwabudu. Natamani kuambia ni lazima utamwona Mungu katikati hilo eneo ambalo unamtafuta Mungu katika namna ya ibada. Mungu atajifunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakumbuka kwamba kwenye kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 maandiko yanasema kwamba na itakuwa kabla hawajaomba nitasikia, kabla hawajaomba nitajibu, alafu watakapokuwa katika kunena nitasikia. Kwa hiyo katika kunena kwetu, moja kitu ambacho Mungu anakitazama, anatazama moyo unasema nini. Unajua, unaweza kuwa unaomba, unachosema na moyo ni vitu viwili tofauti, na unasema unaomba. Kwa Mungu akitazama unachonena alafu akatazama na moyo, anaona kuna utofauti. Na chochote likiweza kutoka kiweze kuleta matokeo lazima kitoke kwenye moyo. Na kwa sababu hakitoki kwenye moyo, kinakuwa hakina imani. Kwa hiyo ili kitu kiweze kubeba imani lazima kitokee kwenye moyo, kwa sababu kwenye moyo ndiko iliko imani.
Unaenda tu unatamka mbele za Mungu mambo ambayo yako moyoni, hauwezi ukapokea. Mungu yuko konseni na mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mioyo yetu imebeba ibada. Eneo la kulichunga na kulitunza ni eneo la moyo. Eneo la moyo. Ndio maana adui akitaka kuharibu moyo wako, anaanza kuleta vitu ambavyo vinaanza kukubadilisha taratibu. Kabla ya mtu kuchukua jukumu la kutafuta msaada mahali pengine, kinachoanza ni mahubiri ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walipofika jangwani, maandiko yanasema kwamba Mungu alipomuita Musa kwenda mlimani, Musa alipoenda mlimani siku 40 msiku na mchana haonekani. Hawa jamaa wakaondoka wakaenda kwa Haruni, wakamwambia, mheshimiwa, Musa ameondoka hapa muda mrefu sana, na kibaya zaidi hatujui kilichompata huko. Kwa jamaa walipokuwa wamekaa ndani yao, kuna vitu vilianza kuingia kwenye mioyo yao, kuambia yule Musa aliyewatoa Misri yuko wapi? Mbona yuko nanyi tena? Anyway, alienda mlimani. Huko mlimani alikoenda, mbona imekuwa muda mrefu sana? Mnajua kilichompata? Inawezekana amekufa. Tengenezeni miungu mkaiabudu. Kwa hicho kitu kilipostiki kwenye mioyo yao, hawa jamaa wakaondoka, wakaenda kwa Haruni, mheshimiwa, tufanyie miungu ambao tutakwenda mbele yake na kuitolea sadaka. Tutaiambia wewe ndiyo Mungu wetu uliyetutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Hawa jamaa wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu. Walipoenda kuitolea sadaka, Mungu anamwambia Musa, shuka ukaone watu wako, kwa maana wamepotoka upesi na kuiacha ile njia, wamejinajisi nafsi zao, wameiharibu mioyo yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu viliingia ndani yao vikaharibu mioyo. Matokeo ya kuharibu mioyo ni matokeo ya ndama waliyomtengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la kuchunga ni moyo. Wazo linalotoka ndani ya moyo wako ni wazo gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu natamani kuonyesha hapa. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mungu anipe kukiona hichi kitu. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura 21. Maandiko yanasema hivi, kwanza ule mstari wa kwanza. Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni mkawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na waongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu anataka neno hili? Mbona awe sababu ya hatia ya Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli yote, akafika Yerusalemu. Na Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, na hao wote wa Israeli waliokuwa watu elfu mara elfu na mia elfu, wenye kufuta panga, na Yuda watu 470,000 wenye kufuta panga. Lakini Lawi na Benyamini hakuwa hesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kumbuka, Daudi ni mfalme, amekaa kwenye taifa la Israeli. Maandiko yanasema kwamba tena shetani akasimama juu ya Israeli, alafu akafanyaje? Akamshawishi Daudi.
Hakutokea shetani, ni wazo ambalo lilikuwa ndani ya Daudi. Daudi alipolipeleka wazo kwa jemadari wake wa vita, anamwambia nenda kahesabu watu. Huyu jamaa akapata wasiwasi, akamwambia mfalme, hawa watu wote ni wa kwako na Mungu awazidishe mara 100 zaidi yao. Lakini maandiko yanasema kwamba neno la Daudi likapata nguvu kwa sababu yeye ni mfalme. Yoabu akaondoka akaenda kuhesabu watu. Alipoenda kuhesabu watu, maandiko yanasema kwamba Mungu akachukizwa na kile kitendo. Kwa nini Mungu alichukizwa? Kwa sababu lile wazo halikutoka kwa Mungu. Ukengeufu wowote ule ambao unapita ndani ya mtu umeanzia ndani ya moyo wako. Angalia sana kitu ambacho kinakuja moyoni mwako, kimeanzia kwenye moyo, umesikia moyoni, lakini kuwa na uhakika kwamba hicho kitu kimetoka kwenye chanzo kipi cha taarifa, kwenye ufalme wa giza au kwenye ufalme wa nuru. Ukiweza kurealize kwamba kimetoka kwenye ufalme wa giza, ni bora kukiacha, na ukiweza kujua kwamba kimetoka kwenye ufalme wa nuru, kifanye, kwa sababu kina matokeo chanya kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Moyo wako ni eneo la muhimu sana. Linda moyo wako kuliko yote yalindayo. Unatamani kumfanyia Mungu ibada, hakikisha kwamba tengeneza mazingira ya kutunza moyo ili tuweze kumtolea Mungu ibada ambayo Mungu anatamani tumtolee kutoka kwenye mioyo yetu. Hakuna namna yote ambayo tunaweza tukamwona Bwana kwenye mazingira yote yale isipokuwa mioyo yetu iko tayari kumuona Mungu. Hata kama tutajihudhurisha, hata kama tutaomba, hata kama tutafunga, lakini kama mioyo yetu haitakuwa tayari, hautaweza kumuona Bwana. Kwenye kitabu kama sio cha Malaki anasema lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Kwa nini? Kwa sababu concentration ya mambo yote, source ya mambo yote, kufanikiwa kwa mambo yote kunatokea kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana kwa kuungana nasi kwenye ibada hii asubuhi. Karibu tena siku ya kesho, tutaendelea katika ratiba yetu hii asubuhi, na Mungu akubariki sana. Tumshukuru Mungu. Mungu, tunalibariki jina lako na kuliinua kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya nguvu yako. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Mungu umempa neema, e Bwana Yesu, asubuhi ya leo kushiriki pamoja nasi ibada ya asubuhi. Asante kwa ajili ya wote ambao Bwana wameungana nasi kwa njia ya mtandao. Asante kwa wote ambao wameingia kwenye ibada hii ya asubuhi, e Bwana. Ninakuadhimisha na kukuinua kwa ajili yao, e Bwana. Zaidi sana Mungu, tunasogea malangoni pako, tunaomba neema yako Bwana ambayo ina nguvu ya kutuuisha, neema yako yenye nguvu ya kutuinua tena, e Bwana, na neema yako ambayo ina nguvu ya kututunza na kutulinda. Maandiko yanasema kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nami naomba Mungu katikati ya kutulinda kwetu, Mungu tusaidie Bwana, ulinde na kuchunga mioyo yetu, e Bwana. Maana katika mioyo yetu Mungu ndiko ilikotoka chemchemi ya uzima. Kwenye mioyo yetu Bwana ndiko inakotolea ibada. Kwenye mioyo yetu Bwana ndiko inakotoka imani. Mungu tusaidie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana. Zaidi sana Mungu namwambia kila mmoja mmoja, endelea Mungu wa uzima kupeleleza moyo wake Bwana. Endelea Mungu wa uzima kuchunguza moyo wake Bwana, na kila pando ambalo Mungu hajalipanda ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Kadri tunavyozidi kupiga hatua e Bwana katikati ya somo hili e Bwana, Mungu endelea kubatilisha kila wazo ambalo halitokani na wewe e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Kuna mambo yamejengeka kwenye mioyo yetu Bwana, ni kwa sababu ya influence ya mazingira. Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo, yathibitishe yote ambayo yametoka kwako, yabatilishe yote ambayo Bwana hajatoka kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi tunayapenda au tuyapendi Bwana, lakini Mungu tunahitaji msaada wako ili mioyo yetu Bwana iwe salama, na ili mioyo yetu Bwana iweze kufanyia ibada. Naomba neema yako e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama Yabesi alivyoomba e Bwana, akasema kwamba ungenilinda na uovu e Bwana, nami naomba e Bwana walinde watoto wako Bwana mioyo yao dhidi ya kila uovu ambao unaweza ukainuka katikati ya mioyo yao na wakaweza kuwa mbali na wewe e Bwana. Mungu utunze mioyo yao, Mungu utunze hazina za mioyo yao Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, ninamwombea kila mmoja mmoja, e Bwana, neema yako na kuzidi pia iwe pamoja naye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunachoomba ni kwamba e Bwana utufundishe kufanyia ibada katika mazingira yote ambayo Bwana unatamani tukutolee ibada, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu, neema yako iwe pamoja nasi Bwana. Inaombea siku ya leo tunapotoka mahali hapa kuendelea majukumu mbalimbali ambayo tutakuwa nayo, nenda pamoja nasi Bwana kwenye masomo yetu, ende pamoja nasi kwenye kazi za mikono yetu, ende pamoja nasi katika mambo yote tutakayokuwa nayo Bwana, uwe pamoja nasi, utusaidie Bwana, ukaibariki siku, inabariki masaa yote, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 na saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Mungu, inazibariki masaa ya siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila saa Bwana ikabebe utukufu wako, kila saa Bwana ikabebe nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Nategua mitego yote adui ambayo ametega mbele yetu e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru baraka yako Bwana itufuate katikati ya majukumu yetu, itufuate katikati ya majukumu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yamesema kwamba utatulinda tunapoingia, utatulinda tunapotoka. Nasi Bwana tunapoingia na kutoka katikati ya shughuli zetu e Bwana, ukatulinde Bwana tangu sasa na siku zote, kwa utukufu wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Inaomba kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako Bwana watanyosha mikono yako kukutolea. Mungu kambariki kila mmoja mmoja ambaye atanyosha mkono wake kukutolea kwa moyo wa kupenda, maana Mungu umesema utamjaliza kila aina ya neema, nami naomba hiyo neema yako Bwana iwe pamoja naye kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu siku ya kesho. Asante kwa kuhudhuria ibada ya leo. Mbarikiwe sana.